Fala eh? Hivyo ni mpumbavu eh? Hivyo unajua hata ukubwa. Yaani mimi nimekaa muda wote nakusubiria, nimekupa tau langu, najua mdogo wangu umeenda kunichukulia vitu vyangu, alafu unaniambia hela umetupa. Wewe una akili wewe?
Hapana. Kwa bahati mbaya nimepoteza.
Unasemaje? Bahati mbaya kwenye buku? Hivi mdogo wangu nafikiri bahati mbaya ingekuwepo hapa duniani angeishi mtu wewe. Usiniangalie ndipo. Timka!
Unataka kufanya nini? Naomba uache. Kama maumivu yapo katika mwili wangu na si wako, si jambo la kuliacha, ili hali maumivu yako ni yangu. Acha niwajibu kwa vitendo. Na kupunguzia gharama. Hii ni kwa ajili yako, maana baada ya kifo utaitafuta.
Unamaanisha nini?
Sina maana mbaya, maana halisi. Subiri taarifa itakayojiri.
Wepato, unalia nini?
Hakuna tatizo mama.
Hamna tatizo na uko unalia? Pato mwanangu, usiponieleza mimi mama yako, utamweleza nani? Haya, umekuja umebwaga begi hapo, nimetoka nje haupo, begi umetelekeza hapo, muda huu unarudi unalia, au ndio ushabananga huko shule?
Mwanangu, umemkumbuka baba? Ha? We Pato. Haya mwanangu. Wewe lia, ukishamaliza badilisha hizo nguo, kula na ukafue. Mtoto sijui hata shida gani.
Hello?
Habari.
Habari yako?
Safi za huko.
Salama. Wewe ni Joyce? Wewe Joyce?
Ni mimi.
Sasa huku mdogo wako amedondoka huku. Tunampeleka hospitali lakini bahati mbaya amefariki.
Hospitali gani hiyo?
Taima Hospital, lakini kwa bahati mbaya amefariki.
Halo?
Shosti, uko wapi? Mbona unachelewa mpaka saa hizi?
Niko nyumbani.
Fanya haraka basi twende kwenye msiba. Mbona unakuwa hivyo wewe?
Msiba?
Kwani hujui?
Msiba nani?
Msiba wa Kambwili.
Kambwili?
Ndio, na hapa tuko njiani tunakusubiria wewe.
Mwacha wewe Kambwili, mimi nimemuona asubuhi tu.
Ameshafariki.
Mungu wangu. Dunia tunapita. Kwani kapata na nini?
Mwenyewe hata sijui shoga yangu, kama nataka niende kumsiba nikakusanya hizo habari.
Haya shoga yangu, nijiandae nije.
Fanya haraka, tunakusubiri hapa njiani.
Nakuja haraka shoga yangu. Pato. Natoka naenda msibani. Mboga ile pale jikoni. Naomba uangalie. Ikiiva toa weka ndani. Na hapa nyumbani usitoke bila mimi kurudi. Maana kama unavyoona wizi mtaani umeshamiri. Hivyo basi nisubiri kitoka msibani ndio ujue kwenda kucheza, sawa?
Sawa.
Wala wako utoke. Mimi naenda. Uwe makini.
Safi, naomba niwekee pale. Alafu angalia ile miti ile uikatekate tuwekee pale, maana hapa eneo dogo. Sawa? Fanya hivyo, asante. Fanya hivyo. Oh. Karibu.
Asante.
Karibu.
Pole sana.
Asante bwana.
Pole sana. Hivi ni nani kafariki? Manake sijamjua.
Huyu ni mjomba wangu ambaye alikuwa anaishi huko na dada yake. Ni kifo cha ghafla sana mpaka mwenyewe ameshindwa kuelewa ni kwa nini imetokea.
Basi poa. Pole sana, tuko pamoja.
Asante.
Hamna shida.
Karibu. Hapa najaribu kuwasiliana na watu.
Muuaji mkubwa wewe, mwanamke usiyekuwa na huruma. Umekuja kufuata nini hapa? Mwanamke muuaji sana wewe.
Angel,
Umekuja kufuata nini hapa? Umekuja kufuata nini hapa? Mwanamke muuaji sana wewe. Mjomba, huyu ndiye aliyesababisha mdogo wangu kufa. Huyu ndiye aliyemuua mdogo wangu. Alimtuma mwanae kuleta sanda pale nyumbani. Mimi ndio Angel. Sitaki kuona, utoke. Naomba utoke. Utoke. Sitaki kuona.
Hebu nakuomba nenda. Nenda.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Tulia. Tulia basi, nisikilize. Hebu nyamaza, tupo katika wakati mgumu sana huu. Wakati tunakutuliza emotions zako. Unanielewa? Hebu tulia. Hebu muingize ndani. Ingia ndani. Pole.
Huyu mwanamke ndo chanzo cha mdogo wangu.
Mimi unajua unaweka njia panda hata sielewi. Okay, tulia, tulia.
Kwa nini umefanya kile nilichokuzuia? Nilikuzuia. Nilikuzuia ili usifanye. Hapakuwa na njia nyingine. Nilifanya kwa ajili ya wewe. Kwa sababu wewe ni mimi. Naelewa. Nimeelewa hilo. Lakini hukumu uliyofanya ni kubwa. Tazama nafsi za watu zinapomwaga machozi. Huruma. Huruma ipo kwa ajili ya mimi.
Pata! Pata! Pata!
Na mama.
Pato, ipi sababu ya umiliki wa sanda? Sinakuuliza wewe.
Sina majibu maswali yako. Kwa sababu sielewi unachokuuliza.
Hebu acha kunijibu ujinga. Kifo cha Kambwili bila shaka wewe ndio mhusika. Kwa sababu Wewe mpelekaji wa sanda Pato. Mwanangu, ni nini hicho unafanya? Umeniaibisha. Umeniaibisha Pato.
Ina maana unanitafuta mimi? Sina kuuliza. Mimi hapa.
Angel, shida nini mama?
Hadija, sitaki kuamini kitu ambacho nimekiona. Yule mtoto ambaye alinitia sanda pale nyumbani, leo nilikutana naye njiani, na nilipokutana naye tu nilijaribu kumfuatilia njiani, lakini kila nilipokuwa namfuatilia, hata alipoendea ni yangu tu nimuone ili nimkomeshe.
Mm? Wewe bwana Da Angel, utakuwa wewe umechanganyikiwa tu na msiba mdogo wako.
Hadija anachoka mimi mwenzio huyu. Hadija bora hata angekuwa ni mawenge yangu, sio mawenge wala sio ndoto, ni kitu live hivi namuona.
Da Angel, itakuwa uko sawa. Basi tuondoke nyumbani, itakuwa umechanganyikiwa na msiba mdogo wako.
Pato. Pato mwanangu.
Hujambo mamangu?
Sijambo mama. Shikamoo.
Marahaba. Pole sana binti yangu.
Unamaanisha nini mama?
Kivuli kilichojificha. Naona kiza kinene, lakini pia damu nyingi za watu wasiokuwa na hatia zikiwa zinamwagika.
Mama, sikuelewi. Unamaanisha nini?
Huwezi ukanielewa, ila tuyaache hayo. Pole sana binti yangu.
Kuna kitu mwenzio kinaniumiza. Leo kuna bibi nimekutana naye njiani. Maneno anayoniambia Hadija kwangu anaumiza. Tena anaumiza kweli. Mara ananiambia sio mwagikaji wa damu. Mara ananiambia sio kivuli. Sijajua anaongea vile anamaanisha nini au ana maana gani kuongea vile.
Pole sana shoga yangu. Isije kama mawenge yako.
Hadija ni bwana, ningekuwa na mawenge ningejulikana na mawenge. Lakini bibi ananitamkia hivi live.
Inawezekana ikawa kweli, maana mtaa wetu mara sanda, mara namuona huyo mbibi. Lakini pole, yatapita tu ya shoga yangu.
Sawa rafiki yangu.
Haya, karibu basi upate chochote kitu ndani.
Asante sana.
Karibu bwana.
Asante.
Dada, ukweli ni swala la mwanangu linanichanganya kabisa. Yaani nachanganyikiwa. Mwanangu sasa hivi kabadilika sana. Yaani sio pato wangu tena nilomzoea, kabadilika. Sijajua mwanangu kakumbwa kitu gani. Kuna matukio yanaendelea, sielewi, yananichanganya mwenyewe. Dada, mwanao kuna siku katoka shule. Mimi natoka nje namsikia tu mtu kakimbia, nakuta tu bagi liko pale nje. Haijakaa sawa hapo. Siku iliyofuata namkuta analia nje peke yake. He? Vipi? Anaambia hakuna tatizo. Nikimwambia umegombana na wenzio, anasema hakuna tatizo. Yaani kila ninachomuuliza anasema hakuna tatizo. Sasa ukiacha hayo, la juzi ndo nimekuja kuchoka. Tulipata msiba, jirani yetu alifariki, kuna kijana mmoja hivi alifariki. Yeye anaenda msibani tu. Dada, huwezi amini. Nimeaibika mdogo wako. Yaani nimeaibika kweli kweli. Nimefika msibani nakimbizwa kama mbwa. Na hicho mimi mchawi, eti mwanangu ndo kapeka sanda. Narudi nyumbani namuuliza, anaambia hajui chochote kile. Leo asubuhi mwanangu namsikia anapiga kelele. Natoka nje naambia mwanangu nini? Eti anauliza mama uko salama? Ananishangaa. Dada, nimechanganyikiwa, nikaona nikufuate tu dada yangu.
Ili labda huenda wewe mkubwa wangu utajua tuwafanyaje. Maana mimi sielewi.
Hili ni tatizo mdogo wangu. Yaani mpaka inafikia hatua unaumbuliwa msibani, unafukuzwa. Hii ni shida. Tena tatizo lenyewe sio dogo, ni tatizo kubwa ndugu yangu. Sasa hapa cha kufanya inabidi tutafute mtaalamu, twende kwa mganga. Yaani tujipange siku mbili hizi, tufanye juu chini, twende.
Sawa dada. Mwenyezi Mungu tu asaidie.
Sawa mdogo wangu, wala hata usijali. Hili ni tatizo, ila litakuisha tu. Si unajua mtaani kwetu hapa Uswahilini Swahilini hapa.
Sawa dada. Mwenyezi Mungu tu asaidie.
Yaani wala hata usijali, ni tatizo litaisha. Tunaitafutia ufumbuzi na mtoto atakaa sawa.
Sawa dadangu. Ah, vipi dada uko jikoni? Hamna chochote kitu mbona tumbo langu halina kitu kabisa.
Wewe mwenyewe umekuja bila hata taarifa mdogo wangu. Lakini hapa ni kwako.
Ah bwana, acha tukaangalie hivyo hivyo.
Za saizi mama.
Salama mama.
Shikamoo mama.
Pato. Pato mwanangu.
Ondoke Kilingeni, ondokeni.
Basi kama kuna shida mama, singetuambia tukajua tatizo ni nini.
Nimewaambia muondoke.
Mdogo wangu ana matatizo mama, mpaka tumekuja hapo je, tunakuamini.
Jamani, nimesema ondokeni Kilingeni. Ondokeni, ondokeni. Mimi siwezi kufanya kazi yenu.